Bwana, niko na CHOBIZ Twins. Kuna nyimbo fulani nimesikia ex wako sijui nini makofi mawili. Hebu nipe verse kidogo.
Ex wako gani?
Au mimi mawazo hapo kwa
Ile piga makofi mawili kwa Jesse Mpapa, makofi mawili kwa Hersi, makofi mawili kwa Rafati, makofi mawili kwa benchi, twende makofi mawili kwa kikosi, makofi mawili kwa Kamwe, makofi mawili kwa Bugatti, na tuwazome makolo. Umu tu.
Hongereni sana kwa performance kubwa.
Asante sana.
Tuambieni kwanza nyinyi kwanza kama mashabiki wa Yanga, kombe hili mmelipokeaje?
Kwa kweli la furaha.
Kwa ukubwa sana. Kwa ukubwa sana.
Wewe mwenyewe umeona jinsi ambavyo uwanjani watu wameamka kwa furaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ubingwa huu. Tunaomba sana iwe yani hii iendelee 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 mpaka waseme jamani wenzetu tuachie angalau kidogo.
Bwana, kwa namna ambavyo ligi ilivyokuwa inakwenda, mechi zilivyokuwa inakwenda back to back, nyinyi kama mashabiki mlitegemea hili kutokea?
Ligi unajua haitabiriki inapoanza. Hata mwisho wake haukuwa mwepesi tofauti tena ile nakumbuka mwaka juzi si ilikuwa na waliachana points nyingi. Kwa hiyo pressure zinakuwepo, unajua za mpira zile kawaida. Lakini mwisho wa siku ndio hivi, anashukuriwa Mungu. Ubingwa umechukuliwa, watu wamesherekea, ndio mpira.
Watu wanajiuliza kwa nini CHOBIZ Twins kila matukio ya Yanga wamo, kila matukio ya Yanga wanafanya performance nzuri. Nini siri hapa?
Kusema ukweli kwenye tumo kwa sababu tumekuwa familia. Sisi ni wananchi kila siku tunapenda kusema, lakini pia ni wasanii.
Kazi.
Ni kazi inapokuwa nzuri inafanya
Kazi inapokuwa nzuri unawahamasisha hata ambao wanaona tumpe opportunity, tumpe wapi kwa ukubwa gani?
kabisa.
Kwa sababu wasanii tupo wengi na watu walioimba nyimbo za Yanga wapo wengi sana.
Kabisa. Kuna watu waliuliza kwenye comment pale, mbona wao kila siku wapo? Wengine kwa sababu watu washabiki wanafurahi, ndio maana unaona hata wakisema eka msanii gani ambaye unatamani awepo, tag za CHOBIZ Twins zinakuwepo. Kwa hiyo na wao kama uongozi wanaangalia wanaona. Lakini pia wao wenyewe wanafuatilia, wanapompa msanii kazi, wanafuatilia anafanya kitu kizuri, anafurahisha mashabiki, lengo mashabiki wafurahi. Kwa hiyo nadhani ndio imekuwa sababu ya kuwa tunakuwa kila
Kama msanii ikatokea timu nyingine inataka kukuchukua wewe ukaperform kama ambavyo unafanya kwa ukubwa huku kwa Yanga na kwao ukafanye, mtakuwa tayari?
Kama msanii umesema, sanaa ni biashara na biashara ndio hiyo.
Kwa hiyo ikatokea timu nyingine labda Simba, utakuwa ndani ya jezi yao.
Alikiba alikuwa ya sasa hivi Mario alikuwa Simba, sasa hivi Simba mwenyewe, Simba kama
Yanga, Simba, Yanga,
Simba Dangote.
Simba alikuwa Simba, sasa hivi CHOBIZ Twins ni nani?
Simba, Yanga. Kwa hiyo inawezekana ikatokea msimu ujao Simba akafanya vizuri, tutawaona tena Simba.
Kwa nini shindikana?
Tukipewa kazi tunafanya kwa sababu sisi ni wasanii.
Ila kimoni maoni nyinyi ni timu gani?
Kusema ukweli sisi ni wananchi.
Wananchi.
Mama yetu ni wananchi kinjiki njiki.
Jilipua. Umejilipua?
Sisi ni wananchi.
Na wewe? Huyu Simba.
Huyu Simba huyu. Huyu ndo maana hajitaji.
Bwana CHOBIZ Twins, hongereni sana.
Huyu huko ananisupport tu mimi. Kwa hiyo na mimi tukiitwa Simba nitafanya vibe ile ile kumsupport yeye. Huyu wa Msimbazi huyu.
Sasa hongereni, mimi niwatakie mkapumzike.
Asante sana, tunashukuru sana.
Kesho mtakuwa kwenye paredi?
Kama kawaida.
Na performance kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana mmetisha.
Asante.